Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Waimbaji utenzi.
Ewe Utatu,
Nuru tukufu, ewe umoja wa enzi kuu, jua lizama, basi chomoza, yako mionzi mwetu mioyoni. Twakutolea wimbo wa sifa, asubuhi na jioni sala, kamwe maombi twasifu sana, yako adhama milele yote.
Bwana, jinsi ulivyo wa ajabu ujuzi huu wako.
Uliodhihirishia.
Kuwa na hakika kwamba tunamjua Mungu. Mtu akisema kwamba anamjua lakini hazitii amri zake, basi mtu huyo ni mwongo na ukweli haumo ndani yake. Lakini mtu yeyote anayeshika neno la Mungu, huyo ndiye aliye na upendo wa Mungu kamili ndani yake. Hivi ndivyo tunavyoweza kuwa na hakika kwamba tunaungana naye. Mtu yeyote anayesema kwamba ameungana na Mungu anapaswa kuishi kama alivyoishi Yesu Kristo.
Tukizitii amri za Mungu, basi tunaweza kuwa na hakika kwamba tunamjua Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma,
Imani na matendo.
Imani na matendo.
Sinodi Musoma.
Ndugu zangu, leo Jumatano, siku inayotangulia sherehe yetu kubwa ya kesho ya upadrisho. Mitaani huko mngeita ni send off kama mnavyojua. Na maana ya send off, ukitaka kuipa maana ya Kikristo nzuri kabisa ni hii. Neno send off lenyewe ni kumtuma. Send off ni kumtuma. Ni kutuma kabisa, kama vile Yesu alivyowatuma mitume wake. Akawaambia, nendeni mkawafundishe, mkawahubiri na kuwafundisha yote niliyowaambia. Nami niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Send off. Kwa hiyo na sisi leo tunaadhimisha hiyo send off kama tunavyoifahamu. Jumuiya yetu ya parokia ya Mugumu inamtuma shemasi. Inamtuma shemasi kwenda wapi? Kuingia katika urika wa upadri, utumishi wa altare na utumishi wa kufundisha, kutakatifuza na kuongoza. Nimechukua neno hili kama neno la ufunguo. Tukizitii amri za Mungu, basi tunaweza kuwa na hakika kwamba tunamjua Mungu. Sentensi hii inatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohana Paulo, mstari wa pili, sura ya 2 mstari wa 3. Maisha yetu yote tunahangaika ili kumjua Mungu. Tunahangaika ili kumpenda Mungu. Tunahangaika ili Mungu. Sio hizo 615. Ndio maana zikapatikana zingine 10. Kapewa Musa, kapewa Mlima Sinai, kazitangaza. Bwana wetu Yesu Kristo kaja kazikamilisha hizo kwa kuweka amri kuu hizi mbili: pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho zako zote, na mpende jirani yako. Amri kuu mbili. Tunapokuwa na shemasi ambaye tunamwandaa sasa kesho apate daraja takatifu la upadre, mojawapo Kuyatakatifuza na ya kuongoza. Lazima kazi hii aifanye kwa moyo wote, na tukisikiliza vizuri ibada ya kesho tutayaelewa vizuri haya mambo. Nisiwamalizie uoto. Homilia maalum ambayo ipo kwa fundisho maalum hilo inataja haya yote. Atafundisha, atatakatifuza na ataongoza. Bila watu wa kutumwa kwenda kufundisha namna ya kuzitii amri za Mungu, ulimwengu wetu utakuwa ni jalala lenye shida. Na kwa sababu pia kuna dalili za kutokuziheshimu hizi amri za Mungu, ndio maana tuna mauaji ya ajabu tu, tuna utekaji wa watoto wa ajabu tu, tuna rushwa zinaendelea, tuna imani za uchawi, tunashikana uchawi bila uthibitisho, tuna vitu vingi kwa sababu tunakosa mtu wa kutufundisha juu ya kuzitii amri za Mungu. Na ni huyu huyu Mwinjili Yohane sura yake ya 14 mstari wa 24 na kuendelea, anatamka maneno haya: mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake kufanya makao yetu. Kazi yetu ni kuwafundisha namna ya kumpenda Yesu, namna ya kulipenda na kulipokea neno la Mungu, ili Yesu aendelee kupendeka. Na tukilishika neno lake, kwa hakika Mungu atatupenda, na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu watafanya makao yao kwetu. Shemasi huyu, huu ni wajibu wake anaopewa rasmi kesho. Lakini tuna wajibu na sisi unaotokana na ubatizo wetu. Tunapobatizwa tunashirikishwa ukuhani wa Kristo, tunashirikishwa unabii wa Kristo, tunashirikishwa uongozi wa Kristo. Tuna wajibu huo huo wa kufundishana. Na kamwe tusianze kusema siku hizi dini haipo kabisa, yani mambo ni ukisema dini haipo kabisa, ni wewe umepoteza imani, ni wewe unaenda vibaya, ni wewe unashindwa kutimiza majukumu yako hayo matatu, majukumu ya Kristo ambayo kwa uwezo wa ubatizo na baadaye kuimarishwa unayapata na unaendelea hivyo hivyo kuyapata. Utafunga ndoa, utaoa, utaolewa, bado wewe ni kuhani, ni nabii, ni kiongozi. Wajumla, wajibika mahali pako pa kazi, wajibika kama kuhani, nabii na kiongozi, na ulimwengu wetu utakuwa ni mahali pa kumpenda na kumfundishia Kristo. Kwa hiyo Shemasi Ngung'hwa, tunafurahi kuwa na wewe jioni hii, na ibada hii ni kwa ajili yako. Tunakutuma kama wanaparokia ya Mugumu, na ikitokea kwamba unabaki hapa hapa kufanya kazi, basi hata kama malaika nabii hapokeleki katika nchi yake, itabidi tu wahubirie watu, uwaongoze watu, uwafundishe namna ya kumjua Mungu, namna ya kuzitii amri za Mungu, namna ya kumpenda. Jitahidi tunapokutuma kuelewa siri iliyomo ndani ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu kwa mfano na sura yake. Lishike neno la Mungu kama ndiyo njia yako, taa yako na ukweli wako. Ishi maisha yanayoongozwa na nguvu za Mungu zaidi kuliko nguvu za kibinadamu. Na kwa hakika ishi kwa kuzitii amri za Mungu. Utakuwa kielelezo, utakuwa kioo, utakuwa sura ya Yesu aliyeishi maisha yanayompendeza. Na chakula chake Yesu Kristo anasema Bwana, onesha nguvu za mkono wako.
Washushe wenye kiburi, wapandishe wanyenyekevu.
Tunapokamilisha masifu ya jioni haya kwa kusali ile sala aliyotufundisha mwanao. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Watu wako, e Bwana, na uwaoneshe huruma yako, kama unavyowashibisha wenye njaa kwa chakula kitokacho mbinguni, ututajirishe sisi masikini kwa wingi wa neema.